Nikajisikia niwahubirie kidogo ya kwamba kudansi kwao vizuri, wakitaka kudansi vizuri, wamama style yao lazima ufanye kisindi nini. Ukifanya hivi wewe si mwedisi, wanakuambia toka. Lazima ukoleme kisindi mutingishange kabisa mundu nabe nyuma hongo mweka sure. Kamundu natabe nyuma uje ukabe mundu abe yawe. Utingishire kwa kidogo ni. Juu aseme basi tuko vizuri, tuko vizuri, tuko vizuri. Ukiangalia unashindwa, what is kind of worship is this? What kind of worship is this? People are confused even in the house of God. Na nimenotice hiyo spirit inakuja tena inataka kuingia kwa makanisa yetu. Unaona watu wanakuzana style ambayo haifai. Ni nini unatafuta kwa mtu mpaka unamkuta hivi mzee wa moto? Na sasa wewe unaabudu unataka uonekane. Nasema moto wa Bwana utembee kanisani. Yeyote anakuja katika nyumba ya Bwana akiwa na nia mbaya, you can't support him because tunakuangalia. Lazima tukuombee mawazo mabaya. Sisi tunataka tumuone Bwana, wewe unatuletea visirani, wewe unatuletea shida. Natangaza kwa jina la Yesu, neema itembee kwa makanisa. Kitu ikuja inaitwa kichungi. Mungu aanze kuchunga watu, aanze kuchunga watu. Uko na spirit mbaya, uokoke uingie ama ubaki nje, because ukiingia utakutana na moto. Natangaza revival, revival kwa makanisa, revival kwa makanisa. Watu waabudu kwa roho, waabudu kwa roho, waabudu kwa roho. In fact, watu wengine watu wanajielewa, pale umemaliza kuabudu ndio unakumbuka, kumbe watu walikuwa hapa. Because wakati unaabudu ni wewe na Mungu. You don't worship kwa sababu ya watu. Una worship kwa sababu ni wewe na Mungu. Inua mkono wako sema amen. Kwa hivyo hauna haja ya kujua kama watu walikuwa ama hawakukuwa. Wakati unaenda chini, unatangaza makuu ya Bwana. Unaambia Bwana wewe ni mwema kwangu. Unaambia Bwana umenisaidia, nimefika umbali huu. Nataka nimalizie nikisema hivi, ndugu mmoja nikaenda nikamwambia, Bwana, si uabudu Mungu, worship God Bwana. Akaniambia, Pastor, niabudu Mungu kwa nini? Niabudu Mungu kwa nini? Miaka 3 natafuta kazi, sijapata, sina pesa, naabudu Mungu kwa nini? Nikamwambia wewe ni mjinga. Shukuru Mungu wewe umemaliza miaka 3 na bado unatembea, bado uko na uhai, bado uko na uzima. Ati kazi ndio imefanya hawezi kuabudu Mungu. Nataka nikwambie hivi, ibada kwa Mungu ni kutangaza makuu ya Bwana. Nataka nikwambie jinsi unavyotembea unafanya ibada kwa Bwana. Kwa nini? Bwana amekupea uwezo wa kuinua mguu. Kuinua mguu hivi sio mchezo. Amekupea uwezo wa kuinua mguu, unatembea. Unapotembea ni ibada. Unatangaza ukuu wa Bwana. Kufanya mguu ufanye namna hii na hakuna chuma iko huko. Kufanya mkono ufanye namna hii. Kutazama jinsi unavyonitazama. Nataka nikuambie ni ibada. Unafanya ibada kwa Bwana. Kwa nini? Unatangaza makuu ya Bwana. Nataka nikuambie hata kama unalala na njaa, lakini unapumua. Hiyo kupumua ni ibada. Kuna watu sasa kwa oxygen hawezi kupumua. Hata upeleke chapati, hata upeleke mandazi, hata upeleke pilau, they cannot eat. Maana wako oxygen. Hata kupumua, nataka nikuambie ni ibada, maana unatangaza makuu ya Bwana. Oh, haleluya!